When you attend to people, you are carrying the burdens of other people.
Unapowahudumia watu, unabeba mzigo wa watu wengine.
They come to you and they lay everything on you.
Wanakuja kwako na kukupa mzigo wao wote.
You carry the baggage. I'd lost my mom
Nilimpoteza mama yangu mwaka wa 2016.
paternal grandmother.
Halafu mwaka uliofuata nilimpoteza bibi mzaa baba yangu.
Yes, to realize this, and I wonder how many years it's taking people to realize that they have a mental health condition.
Ilinichukua miaka 8 kufahamu kuwa nilikuwa na huzuni ndani yangu, na hilo ndilo lililonipa motisha wa kurudi kusomea saikolojia.
That was what spurred me to go back to studying psychology. It's very funny that I didn't see something was happening.
La kuchekesha ni kuwa hata nikiwa mtaalam sikuona dalili kwamba kuna jambo linalotendeka. Sikutilia maanani hisia za kusongwa na mawazo. Nikagundua silali na siongei na watu. Ilikuwa vigumu kwangu kueleza hisia zangu. Ilikuwa kana kwamba nilikuwa nataka kila kitu kiniondokee. Nilikuwa nimekasirika. Sikuwa na tamaa ya maisha tena. Nilitaka tu kuyamaliza.
I just wanted to end it. 2021 December, I think that was the longest night for me because I was very, very depressed that night and suicidal thoughts were heavy.
Mwaka wa 2021 Disemba nadhani ndio ilikuwa usiku mrefu kwangu, kwa sababu msongo wa mawazo ulikuwa mzigo kwangu na fikra za kujiua zilikuwa nzito, na nikaweka tu mtandaoni.
And I just put it on my status. I mean, I felt it was just time for me to because usually when I feel that way, I'll block my status from people seeing it.
Nadhani tu ilikuwa muda wangu wa kuokolewa, kwa sababu sana sana nikihisi vile nitawazuia watu kuona ninachoandika mtandaoni, lakini siku hiyo sikufanya hivyo.
But then that day I didn't. And two of my friends and they kept watch with me overnight.
Na rafiki zangu wawili walikaa nami usiku kucha wakiniangalia.
I went into therapy, and by the time I met the psychiatrist, because of the severity, it was severe.
Nikaenda kupata matibabu ya akili na nikapewa dawa pia.
Not only therapy, I had to do a combination of,
Ilinibidi nijijali mwanzo. Sikuweza kuhudumia wagonjwa wengine kwa sababu haingeeleweka. Ningeanzia wapi nao?
even though you're a professional, you're a therapist, you're a psychiatrist, you need to also check in.
Hata kama wewe ni mtaalam, wewe ni mwanasaikolojia, unafaa hata wewe uangaliwe.
So it's continuous. So I have a therapist, I check in with the therapist, that therapist checks in with that therapist, and it goes on and on.
Nina daktari wangu anayenihudumia, naye pia ana daktari wake anayemhudumia.
And because when you attend to people, you are carrying the burdens of other people.
Kuna msemo katika taaluma yetu kuwa kila daktari wa akili anamhitaji daktari mwingine.
They come to you and they lay everything on you. So there is a saying within our circle that every therapist needs a therapist. It's made me look at mental health beyond theory that I had the experience.
Imefanya niangalie afyayaakili kuwa zaidi ya masomo kwenye vitabu, na imenifanya niwatazame wateja wangu au watu wanaokuja kuniona kutoka kwa mtazamo wa oh, pia mimi nimekuwa hapo.
When I was diagnosed of anxiety, depression, and stress, and I was able to experience what it really means to be depressed. It changed my perspective to the work that I do and made me see my clients or people who come to me from the perspective of, oh, I've been there.
Naelewa unachopitia au unavyohisi kwa sababu nimekuwa na matukio yangu ya jambo kama hilo.